Sasa ni wakati wa kusikiliza neno, tukae mkao wa kula. Haleluya! Karibuni watumishi wa Bwana na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mshangilie Yesu. Somo letu la leo ni kuhusiana na uaminifu. Tufumbe macho tuombe kwa ajili ya neno. Mtakatifu, mtakatifu wa Mungu ketie pale pa juu na palipoinuka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Anasema asante, tumefika muda wa neno Bwana, nitumie kama chombo chako, uwafungue masikio wana wako wakapate kusikia neno lako, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nisiongeze wala nisipunguze, bali maneno yako matakatifu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu wa siku zote. Amina. Wanaoandika somo letu la leo ni kuwa mwaminifu au uaminifu kifupi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma kitabu cha Mithali sura ya 20 na mstari wa 6, nayo inasema, mwanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe, bali mtu aliye mwaminifu ni naye awezaye kumpata. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tujue nini maana ya uaminifu. Uaminifu ina maana nyingi sana. Siku ya leo nitaenda kusema maana moja ya uaminifu ni ile hali ya kutekeleza jambo na ulichoambiwa na kukitimiza kwa wakati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu huleta mafanikio katika kila jambo unalofanya. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunaweza kusema uaminifu ni ile hali ya kuwa mkweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uaminifu ina maana nyingi sana. Haleluya. Pia tutaenda kusoma katika Danieli sura ya 6. Sura ya 6 na mstari wa 4, nayo inasema, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Danieli alikuwa mwaminifu katika kila jambo. Alikuwa anatekeleza jambo na alikuwa na tabia ya kuwa mkweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuangalia faida za kuwa na uaminifu. Uaminifu huleta mafanikio. Cha kwanza, faida za kuwa na uaminifu. Kwanza, uaminifu huleta mafanikio katika kila jambo tunalolifanya. Pili, uaminifu ni tunda la Roho. Kwa hiyo tukiwa na uaminifu, sio uaminifu tu, hata upendo, moyo wa shukrani, utii, fadhili, utu wema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo faida ya pili ni kwamba tutaurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na pia faida ya tatu ni kwamba tutakuwa na heshima kwa watu. Na ya nne ni kwamba watu watakuwa na upendo nasi. Bwana Yesu asifiwe. Hasara za uaminifu ni kinyume za faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ninamkaribisha Mchungaji Eriki aendelee katika somo letu la uaminifu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimepokea kijiti kutoka kwa mwenzangu pale kuhusu somo letu la leo, uaminifu. Uaminifu kama alivyosema mwenzangu pale, uaminifu ni hali ya kuwa mkweli na muwazi katika kila jambo unalolifanya. Uaminifu ndiyo msingi katika kila jambo unalolifanya. Hamna jambo ambalo utalifanya ukaliweza pasipo uaminifu. Tutaenda kuangalia mambo gani sasa huyu? For example, kwa Kiswahili mifano. Kwenye muda, watu wa siku hizi uaminifu kwenye muda bwana, hii imekuwa changamoto. Tunaidiana jamani. Leo ibada inaanza saa 8 mchana. Shangaa tunazita saa za kizungu, hiyo inakuwa ya kizungu. Ya Kiafrika sasa saa 10. Hiyo ni saa ya Kiafrika. Uaminifu kwenye zaka, hapo sasa. Uaminifu kwenye zaka bwana, wewe mapato yako kwa siku ama tuseme kwa wiki 20,000, unamletea Mungu buku kanisani 1,000 kwa wiki nzima. Kweli? Haya bwana, tunaendelea. Uaminifu ndio kila kitu. Tunaona uaminifu umewasaidia watu wengi huko nyuma. Tunaona kama Yusufu. Yusufu alikuwa mwaminifu. Hata mke wa Potifa alipotaka walale naye alikataa. Na ndio maana hata alivyoingia gerezani Mungu alimsaidia, baadaye akatoka. Huo wote ni uaminifu alokuwa naye. Tunajifunza uaminifu pia kwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa mwaminifu kwa sababu yeye yule mtoto alomzaa Isaka alikuwa ndiyo mtoto wa pekee, lakini Mungu alivyomwambia mtoe Isaka alimtoa. Huo ni uaminifu. Tunaendelea uaminifu. Somo la leo ni uaminifu. Uaminifu sasa kwa watoto, sisi hapa sisi. Uaminifu kwetu sisi watoto. Kwa mfano, wewe mtoto sasa hivi mchele umepanda bei. Kilo 2500, 3000. Umetumwa mchele 3000 kilo. Wewe unaenda kutuletea mchele wa 2500, 500 umebana. Huo sio uaminifu. Kwa hiyo kama watoto wenzangu tunashauriana kabisa tuwe waaminifu. Usibane hata 100, hata 500. Kwa sababu ukileta ule mchele 2500 sisi tunakula chenga. Huku hapa nihusu sana, inabidi nitipitie uaminifu kwenye ndoa. Huko bwana sitasemea sana, ila huko hapa nihusu, ila uaminifu unatakiwa sana kule ndo penyewe. Yaani huko uaminifu unatakiwa. Uaminifu yani huko ndo everything. Uaminifu kwenye makanisa. Wewe mwenzetu huna uaminifu mbele za Mungu. Wewe leo upo kwa mganga, kesho unachukua mafuta. Nini sasa unataka? Wewe kesho kaa sehemu moja utulie. Sio unaenda kwa mganga, mara kesho unaenda kuchukua mafuta. Mafuta chukua hata ya kula paka. Ukitaka kujua sasa kama uaminifu unasaidia kwenye kila kitu upo. Twende kwenye michezo na michezo wenzangu. Refa akiongwa hela sio mwaminifu. Mechi inauzwa, tumepoteza ushindi.
Huu ndo mwisho wa somo letu la leo la uaminifu. Najua mmeelewa. Asanteni na Mungu awabariki.
Amen.
Makofi hayatoshi kwa Yehova. Oh, haleluya, haleluya. Naomba kanisa tusimame juu. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Baba Mungu, Baba Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Nifinyange Yesu, nifinyange. Nyosha mkono wako juu. Fanye kama upendavyo. Nitakase, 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 unifanye kama upendavyo. Nifinyange Yesu, nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Nyosha mkono wako namna hii, tamka maneno haya, sema: Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako Bwana.
Bwana, unanifahamu maisha yangu, kama mimi ni mwaminifu mbele zako ama la.
Unanifahamu maisha yangu, kama mimi ni mwaminifu mbele zako ama la. Mchana huu wa leo nimelisikia neno lako ya kwamba wewe haubadiliki, ni wewe yule jana na leo na hata milele.
Mchana huu wa leo ya kwamba wewe na hata milele.
Ni Mungu mwaminifu, Mungu unayeshika agano.
Ni Mungu
Ndio maana unaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. E Yesu, ninakuomba umba ndani yangu kwa nguvu za Roho Mtakatifu moyo wa uaminifu ule uliokuwa ndani ya Yusufu, ule ulioweka ndani ya Danieli. Mungu wa miungu, ninaomba niishi maisha ya uaminifu, nitende kwa utii sawa sawa na mapenzi yako.
Nitende na utii sawa sawa
Kwa jina la Yesu unisamehe, maana katika ndoa, katika zaka, katika ibada nimepoteza uaminifu wangu.
kwa jina la Yesu unisamehe, maana katika ndoa, katika zaka, katika ibada nilipoteza uaminifu wangu.
Leo hii ninarudi, unisamehe kwa jina la Yesu.
Leo hii ninarudi, unisamehe kwa jina la Yesu.
Ninapokea ile nguvu na mamlaka ya kukuishia wewe Yesu, sawa sawa na neno lako.
Ninapokea na mamlaka wewe Yesu. Sasa.
Haleluya. Mshangilie Yehova kwa makofi. Haleluya, haleluya. Mchungaji Elinami, Bwana akubariki. Mchungaji Eliki, Bwana akubariki. Haleluya. Watoto wetu sogeni mbele. Wachungaji wasaidizi wana maombi. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya watoto hawa. Na wazazi ukiwa umesimama, nyosha mkono. Msipande juu, mnasimama tu hapa. Haleluya. Baada ya maombi haya, ninaomba wale walioandaa chakula, watoto watatoka nje waende kula chakula. Wakimaliza kula chakula, watafanya mitihani yao, wale ambao wataweza kufanya. Na baada ya mitihani watarudi kanisani ili wapate zawadi. Wapo watoto ambao wanahitaji heshima maradufu, wamefanya mambo makuu, mambo ya ajabu, mambo ya kushangaza. Oh, haleluya. Na wakati watoto wanakula chakula, wakati watoto wanafanya mtihani, sisi tutaendelea na meza ya Bwana.
Na kisha tutakula chakula.